Wangu anasumbua. Unajua nini baba? Lile shamba lile ni la kwangu, lakini nataka kudhulumiwa. Unajua nini baba? Kandoa kangu kale. Kandoa kangu kale. Unajua nini bwana? Hapa mgongo umekuwa ukisumbua. Au si amesema uende na hoja zilizo na nguvu. Ambia hasa mzee, mgongo huu ukiwa unasumbua hivi, nitakutumikiaje? Mwambie sasa mzee, usipoongeza pato langu, sasa kila siku kanisani nikifika tunatakiwa kupanua jengo, tunatakiwa kujenga hiki, tunatakiwa kununua hiki, nitatoa wapi pesa? Mungu akiangalia anasema, mtu ambaye ana maono ya faida kwangu, anasema malaika haraka, bariki huyo mtu. Lakini wewe eti unaenda unamwambia, unajua Mungu, yule fulani yule Lameki yule tulipishana naye, yupo kwenye kagari kake kale, kwenye lile dimbwi, akanipigilia matope, akachafua nguo yangu, nipe na mimi gari nimuonyeshe. Nakwambia utasubiri sana. Utasubiri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka kile ambacho na yeye akiangalia anaona faida. Si unamkumbuka Hana wewe? Si ni msomaji wa Biblia wewe? Kwani Hana mahali pale alipojibiwa ndo alianza kuomba? Kumbuka kule nyuma kulikuwa na ugomvi kati yeye na mke mwenza, wanatambiana, mke mwenza anamtambia. Kuona yeye akienda anabeba yale mawazo, Mungu na mimi unipe na mimi nimuonyeshe, Mungu na mimi unipe na mimi nimuingishie. Bwana akipita anampita tu, anaenda anabariki wengine, anasikiliza, anaenda anawapa wengine. Lakini alipobadilisha kuona, anaenda siku ile anamimina moyo wake mbele za Bwana, anamwambia Isaya, Mungu nimebadilisha, silalamiki tena, sitamlingizia tena. Anasema Bwana, mimi kama utanipa mtoto na huyo mtoto awe wa kiume, anasema Bwana, huyu mtoto nitakupa wewe ili akutumikie. Mzee akasema safi. Bwana akasema safi, hiyo njema. Hata kwenye Yakobo anasema kwamba wakati mwingine majibu yenu yameshindwa kujibiwa kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa tamaa zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukiomba kwa faida ya ufalme wa Mungu, tukihitaji kwa manufaa ya ufalme wa Mungu, hakuna lisilowezekana. Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza kubadilisha yasiyowezekana yakawezekana. Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Huku kuna mitume na manabii. Hata huku. Sasa siku moja nikaa kwenye kanisa moja. Sasa wakati nipo kwenye ile kanisa nahubiri. Sasa nikawa nahubiri pembezoni kama pale kuna mtu ametandikiwa mkeka afu amelazwa pale. Tukasema habari za mwanaume Yesu, tukasema alivyo na uaminifu, tukasema alivyo mkuu kuliko chochote, tukasema uweza wake ulivyo wa ajabu. Tukafika wakati wa maombi, akabebwa yule mtu akaletwa, tukamwita mzee wa siku, akamponya, akasimama. Baada ya kuwa amesimama, wale watu wakashangaa, sema niambie nini? Akasema ise, mchungaji, tumekaa Muhimbili miezi 6, tukatoka tukasikia, ndio tunarudi pale pale, chanzo cha nini? Cha imani. Huja kwa kusikia. Tukasikia kwa mtume fulani maarufu sana Dar es Salaam, tumeenda tukaandikiwa dosi. Mwambie jirani yako dosi.
Dosi.
Lakini hiyo dosi haitolewi bure. Haitolewi Bure.
bure.
Wamekaa miezi 6, kila wiki natoa laki 2. Ilipoisha waoni matokeo, wakasema.
Basi tena twende nyumbani tukatangazie ndugu, tusubiri kufa kwa yule mtu. Wakakutana na Yesu aliye hai.